Kwa hiyo Fatuma, mimi waweza nipiga mimi?
Kwani nashindwa?
Mimi wanipiga mimi Fatuma?
Ndio.
Aya, nipige, nipige.
Nafikira nashindwa. Sikia, nataka pesa yangu.
Ngoja nikupatie.
Niwasikie.
Wewe mtoto uko serious na maisha kweli? Fatuma, nakuuliza mwanangu, uko serious na maisha kweli wewe? Eh? Sinaongea na wewe mimi, wewe uko serious na maisha? Hakuna homework uko uliopewa shuleni. Umeamka asubuhi umeweka nyimbo, yani wacheza kama dansa sijui. We unataka kuwa msanii? Kwa hiyo zile pesa zangu mimi ninazopoteza zaenda bure. Wewe usinipande kichwani, wajua nitakurudisha kwa mama yako wewe. Nitakurudisha kwa mama yako mimi. Nilikwambia kama nataka kuishi hapa ni ubadilishe tabia. Kama uwezi rudi kwa mama yako kukaishi huko. Mimi sitoka na mtoto mpumbavu namna hii. Muone sura yake mbaya ile kama mama yake mweusi. Ndani ukafanya homework zako huko.
Lakini baba, vipi kuhusu ile pesa ya sikukuu ulioniambia utanipa?
Pesa gani?
Ya sikukuu.
Mambo ya sikukuu mimi simemalizana na mama yako juu huko.
Ha, sasa mimi nilikuwa mpatie pesa yangu. Ah.
Sasa wewe ulikuwa unataka nifanyeje wewe?
So ungenipatia pesa zangu ningeenda mwenyewe marikiti nikanunua.
Wewe sasa ni kupepesa mtoto mdogo mzima uende marikiti. Wewe unakujua uko marikiti kulivyo na waizi sasa hii.
Naweza mwenyewe.
Utaenda mwenyewe kwani huyu ndiye si ni mama yako huyu?
Yule si mamangu baba.
Wewe alafu huo mdomo wako funga. Usu. Si mama yako vipi?
Si mamangu.
Mama yako yupi? Mama yako yupi? Huyo mama yako hapa sipalimshinda hapa. Mtu ana adabu kama huyo mama yako ndio amuona bora mfuate. Sasa pesa nimezipa huyo mama yako huko juu. Utaenda na yeye marikiti uende ukachaguliwe nguo. Unataka nikupatie pesa ukachague nguo za kihuni?
Ah. Sasa ungeenda kuchagua mwenyewe basi zangu.
Ni zako, mbona una pesa basi? Chukua pesa zako basi zako, tafuta pesa zako uende ukanunue huko marikiti. Lakini kama ni pesa zangu na sikukuu nataka mimi nikununulie, kama baba yako pesa nimezipa mama yako huko.